Mtazamaji, sasa tuangazie kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Seneta wa Baringo Gideon Moi ameidhinishwa na chama cha KANU kuwania wadhifa wa urais kwa tiketi ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Moi aliidhinishwa na wajumbe wapatao 3000 wa chama cha KANU waliokongamana katika ukumbi wa Bomas wakati wa mkutano wa wajumbe wa chama hicho.
Mkutano wa wajumbe wa chama cha kisiasa cha KANU umeuidhinisha kiongozi wa chama hicho Gideon Moi kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Seneta wa Baringo aliidhinishwa kwa kauli moja na wajumbe wa chama hicho wakati wa mkutano ulioandaliwa katika ukumbi wa Bomas. Akihutubu baada ya kupata idhini hiyo, Moi alisema wakati wake wa kuongoza taifa umewadia, akisema amejiandaa vilivyo kuzungumza na wananchi kutafuta uungwaji mkono. Kiongozi huyo wa KANU alielezea matumaini kwamba chama hicho cha enzi za uhuru kitarejesha hadhi na umaarufu wake wa jadi.
I've heard your voices. I've listened to you. The voice of the people is the voice of God. And I'm obliged to heed your call to serve, as it is the only patriotic thing to do.
Seneta huyo aliweka mbele kwenye ajenda yake vita dhidi ya ufisadi ikiwa atachaguliwa na Wakenya kuwa rais.
Corruption is robbing us of opportunities to be great, killing our dreams and destroying our country. If things do not change, there will be nothing left to change. So ladies and gentlemen, we must do things differently.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo ambao ni pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa chama cha ANC na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka waliahidi kushirikiana na mwaniaji huyo wa chama cha KANU.
The strength of our democracy is the strength of the political parties that we have in our country. There must be tolerance among political parties. Political competition is healthy in our country. It strengthens our democracy, and that's the best way to make our country grow and prosper.
Na mimi nasimama naye tukisema kwamba tuko tayari kushikana mikono kwa mkono, tutembee bega kwa bega kama Wakenya na tuweke Wakenya mbele ili Kenya iwe kwanza na sisi tufate.
KANU ndi hii imeamuka. KANU, thanks to Gideon and your leadership, I want to assure you, my brother, we will walk this journey together.
Wajumbe wa chama hicho sasa wametakiwa kujukumika kutafutia chama hicho umaarufu nchini kote. Khalid Abdullahi, Darubini.